Nikukaribishe tena katika kipande cha tatu na cha mwisho kilichopewa jina la Sitokusamehe Daima. Mtunzi na msimulizi ni mimi Xavery_Luoga, ninayepatikana kwa simu nambari 0672 49 39 94. Kipande cha pili tulishia pale ambapo Shakila anapelekwa na mama yake na baba yake nyumbani kwa mama muuza, mama mwajiri wake. Maswali yakiwa ni je, kwa nini kabakwa? Karibu. Ehe, mama muuza, ubakaji umeanza lini? Mama Shakila ndiye alikuwa wa kwanza kuvaa mlango wa mama muuza, mputa mputa hadi ndani, mabati kwa kwalu, sufuria kule. Jamani, kubaka tena? Alishangaa mama muuza huku tayari ameshikiliwa roba na mama Shakila. Ujue we Shakila, nani alikubaka? Alipayuka mama Shakila huku zikiwa wazi hasira zake kwa mama muuza. Hata nguo yake aliyovaa wakati anatoka nyumbani hakujua wapi imepotelea. Jamani, taratibu basi. Shakila, huko kubakwa, mbona sielewi? Alijikataa kabisa mama muuza. Baba Shakila bado alikuwa na hema kwa kasi sana, huku mkono wake mmoja umemshika vilivyo Shakila na mwingine ukiwa bado umeshikilia panga. Nimemtuma mapema kupeleka chakula kijiweni kama ilivyo kila siku, ila nashangaa leo mnasema amebakwa. Jamani, kwa jinsi ninavyojiheshimu mimi naweza kufanya utumbo kama huu? Huo si unyama jamani? Aliendelea kulalamika mama muuza, na sasa aliachiwa ile roba. Alipumua kidogo na kushika ukuta, akaendelea kudanganya. Binti yako nilimkanya sana kuzoeana na wateja kupindukia. Nilimwambia jioni ya leo peleka chakula kwa Juma. Toka alipopotelea maskini. Mimi kwenda kijiweni naambiwa ameenda kwa mchumba wake na hata kawia kurudi. Nilichukia sana kwa kweli. Niliumia kwa sababu hata vyombo vyangu sikuvikuta hapo. Ah, jamani Shakila. Aliendelea kudanganya mama muuza, na sasa macho yake ya wazazi hawa wawili yakatazamana. Walijihisi wamekosa utu kuja kumpigia kelele mama wa watu. Baba Shakila alichoka sana baada ya kusikia maelezo kutoka kwa mama muuza. Dogo, umalaya umeanza lini? Swali la baba Shakila likaanguka kwa Shakila. Kilio kikamzidi Shakila na kushindwa kabisa kujitetea. Pap! Panga likisikika mgongoni kwa Shakila. Tayari baba Shakila alianza kuchukua maamuzi mkononi. Aliona hiyo ndio njia rahisi ya kumwadhibu mtoto wake. Utaua! Yowe la mama Shakila lilisikika. Mama Muuza na mama Shakila wakachukua nafasi zao kuja kumzuia baba Shakila. Wakafanikiwa kumtoa Shakila mikononi mwa baba yake. Jamani mama Shakila, naomba muondoke jamani, mnanitafutia balaa hapa. Aliomba mama Muuza ili kuwatoa watu hao haraka sana, kwa maana level aliyofikia ilikuwa ni ya mbali mno. Mama Muuza hakuwa na mume, alishatalakiwa mapema sana. Alibahatika kupata mume mwenye nia ya kutafuta, ila ni mlevi kupindukia. Ngumi za kila siku zilimuondoa baba Muuza kwenye nyumba ya mkewe. Hadithi ya muda huu ya baba Muuza, amejiolea mwanamke mwingine wa Tanga, anakula zake raha tu huko. Njiani yakawa ni matusi na makofi ya uso. Shakila alibondeka haswa siku hiyo, tena bila huruma. Baba alikuwa mwendo wa mbali kuongoza njia, aliogopa kupiga tena asije kuzika bintiye. Mama Shakila ndiye aliyechukua nafasi ya kuonya. Alimtandika hasa binti yake kwa kukosa adabu mpaka kwenda kujipeleka kubakwa. Siku tatu zikapita toka Shakila atengwe na wazazi wake. Alikula na kunywa kwa masemango, akigeuka kushoto anaitwa malaya, kulia ataitwa changodoa.
Hata wadogo zake wadogo walijua kuwa dada yao ameleta nuksi katika familia. Siku ya nne Shakila alipiga goti tena kwa Mamuuza. Aliomba aendelee kujishughulisha na kuomba msamaha kwa makosa na hatarudia tena. Utaratibu ni ule ule, mzoee yule bwana, ana pesa. Kwa sasa tutapiga pesa mimi na wewe, kimya kimya. Lilikuwa ni wazo la Mamuuza ambalo lilimwazisha Shakila kutwa nzima. Hii ni mara baada ya Shakila kurudi kwa Mamuuza na kumpigia magoti kuomba msamaha. Alishauriwa kuwa aendelee kumpa mapenzi Suma kwani ana pesa za kutosha. Kwa kuwa hawakuniamini, ngoja nifanye kweli. Maamuzi ya Shakila yalikuwa sahihi kwa upande wake. Alishatangaza vita na wazazi wake, na kwa kuwa hawakumwamini basi alirudi kwa Mama Muuza ili aje kuthibitisha kuwa kweli yeye ni malaya. Aliharibika kiakili na kimwili. Wakaingia dili na Mama Muuza. Ratiba ya Shakila ikaanza kumnenepesha Mama Muuza. Jioni Shakila anapeleka chakula na mwili wake kwa Suma, kisha kurudi na pesa. Uziweka mezani na kutumia na familia yake. Hawakumpenda Shakila, ila pesa zake zilikuwa za faida kweli kweli. Zilileta nuru kidogo katika nyumba ya mama na baba Shakila. Umekuwa sasa mama. Hivyo ndivyo mama Shakila alimwambia bintiye mara baada ya kuwa neema kwa siku 8 tu toka ajiunge tena kuuza chakula kwa Mama Muuza. Hawakujua hizo pesa zimetoka wapi. Shakila alikizi viwango kabisa na kupanda daraja. Aliona Suma si chochote kile, hatoshi kabisa kumpa raha na pesa. Alianza kutafuta na wengine ili azishike nyingi kwa pamoja. Mwili ukawa nyumba ya kulala wageni. Kituo chake cha kazi ni kwa Mama Muuza. Anajiegesha hapo na kusinzia tu, wala hagombezwi. Tayari mfanyakazi mwingine wa kike alishatafutwa kwa ajili ya kumsaidia kazi Mama Muuza, na Shakila alikuwa na kazi nyingine kabisa. Kazi ya Shakila ni kushtuliwa tu kama kuna mteja wa jumla ambaye anahitaji chakula cha mama ntilie na kumkula yeye mwenyewe. Alikuwa lazi akupe wewe nafasi ya kuchagua kwamba mtafanya kwa kinga au kavukavu. Ukijiloga kusema kavukavu kabisa, basi jiandae na 50 ya pamoja. Bila hivyo utambulia kushika chuchu kwa 5,000 tu. Shakila alikuwa mkubwa kwa mwezi mmoja tu, akawa gumzo mtaa mzima na hakuna aliyemkumbusha kuwa kuna maradhi, kuna ugonjwa na kuna hofu ya moyo. Aliendelea kucheza kila eneo, akawa hodari wa kusifiwa kila mwanaume anayekutana naye. Akawa Shakila, jina la utani ni Mama Muuza, ulisi kutoka kwa mama yake mlevi. Siku ikawa siku, miezi 4 mbele, hali ikawa shari nyumbani kwa mama na baba Shakila. Baba anakunja nne na kusikiliza redio tu, mama kushinda kupika kila aina ya vyakula. Hakuna deni kwa mwenye nyumba wala nani sijui. Wakasahau shida ya fedha, lakini walishakaribisha shida ya maradhi. Akaugua Shakila.
Aje aje mwenyewe
Mungu alivyo ajabu sasa. Robo ya fedha za mwisho ambazo Shakila aliziweka alijikuta anazitumia kupima afya yake. Alipima kila homa ila sio virusi vya ukimwi. Aliogopa mno na kila daktari akigusia kipimo hiko basi ukataa katakata na hata kufanya siku nyingine aikimbie hospitali yake. Mwezi mmoja mbele Shakila alilala. Alilala kabisa kitandani na asiweze kwenda kazini. Kikohozi kisichoisha kama mwenye uviko 19 kilimwandama.
42,000.
Alipima uviko hakuna. Mwili ulikwisha wote kama mwenye TB. Akipima TB hana. Vidonda na vipele navyo vilichukua nafasi.
Sasa
Alipimwa kisukari hana.
hiyo uangalie au sio naniliu, akasema sawa, pigia simu haupokei, nataka nikwambie.
Amelogwa. Alisikika mama Shakila na kisha Kuangua kilio. Alilia akiwa ubavuni mwa mume wake ambaye hakuwa na la kuongeza.
Eka eka.
Kichwa chake kilikuwa kinatafuta mganga mzuri maeneo hayo ili mwanaye apate tiba na kurudi tena kazini, kazi ya kujiuza.
Yaani hapo ofa nakuletea tu nashika nibeba nakuletea kule. Lakini
Mwezi uliofuata ni kuhangaika kwa waganga. Walitumia hadi usafiri wa treni kumtafuta mganga nguli, ikadunda. Pesa ziliisha na hakuna matibabu kwa Shakila. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Waliamua kumpima sasa kwa lazima, apende asipende. Kwanza hawezi kukataa, na jinsi alivyonyong'onyea utazani mlenda wa wangoni. Subutu. Akapimwa ukimwi, imo. Alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
sasa hapo
Kinga mwili ilipungua haswa. Wakashauriwa kupima familia nzima, kwani waliishi na mgonjwa kwa muda mrefu bila ya wao kugundua namna ya kuishi naye.
jana akuletee. Uko vizuri.
Walipopima wazazi nao hawakukwepa kikombe hiko, walijikuta wote wameugua ukimwi. Almanusla kwa mama muuza, yeye alikuwa salama salimini. Alipoona tu Shakila ameanza kupauka, alijitenga naye, hakumgusa wala kumsogelea. Kimya kimya alijitosa kwenye jahazi hili,
Haya, baadaye basi.
likawazamia wao wenyewe, mama na baba yake. Allah,
Keko kufahamu keko jamani wewe.
tuseme zilifika siku za mwisho za Shakila. Taratibu mwili wake ulitolewa ndani kulikokuwa na joto kali la kuweka nje ili kupunga upepo.
Anko yuko wapi?
Leo Shakila alikuwa na neno kwa wazazi wake, neno moja tu ambalo liliwatoa machozi kila mtu:
Mbona amepita hata angalii.
sitokusamehe daima. Shakila aliinyosha kauli hiyo kuelekea kwa mama yake mzazi, Mama Shakila kama alivyopenda kuitwa.
Wewe anko
Kulikoni?
pita macho mbele. Nasema naniliu trafiki inasababisha magari.
Kabla hajaongea na mama yake, alimgeukia kwanza baba yake. Baba Shakila mbeba maji.
Uko kwa miguu.
Baba, kama nikifa basi nitakuwa umechangia kwa 20% kifo changu. Naamini umeshiriki kwa kuwa ukucheza vizuri sehemu yako wala uhusika wako.
Hatari.
Ukunichunguza nini nahitaji kusoma au biashara. Ulitikisa kichwa tu pale uliponisikia kuwa nimepewa kazi ya kuwa msaidizi wa Mama Muza. Ulikaa kimya. Haitoshi, nilileta malalamiko ya kubakwa hapa, ukawa mbishi na panga lako mkononi. Bila utafiti ulinitenga hadi siku ambayo mlianza kupokea pesa zangu za kujiuza. Hukuwa macho. Hukuwa macho baba, aliongea Shakila mikono ikiwa ameifunga kifuani. Akaima polepole na kumgeukia mama yake. Sitokusamehe daima mama. Mama yangu si mvumilivu na maisha. Ukageuza shingo kwa kuona bora umtoe mtoto wako mmoja kafara. Ukanichagua mimi kwa kuwa nilikuwa na sura ya kuridhisha. Hakumaliza Shakila, chozi likamtoka tena. Mama Shakila naye mikono kaifunga kwa mbele, kichwa kikiwa chini. Ni aibu alikuwa anaiona mama Shakila. Baada ya muda kidogo Shakila akaendelea. Mama, najua kuwa wewe ndiye uliyecheza dili na mama Muza. Yaani nije kama msaidizi wake, alafu kisha nitafute pesa za ziada kwa kuotoa utu wangu. Ulifanikiwa. Ulifanikiwa. Mlijitajisha hasa kwa siri. Wewe na mama Muza ndiye mliyeniuza mimi kwa Suma. Mlijua ana pesa, mkakubaliana kuwa niwe chanzo chenu cha mapato. Akanibaka siku ile na kuleta taarifa kwenu. Mama, uliruka kana kwamba hujui.
Ukanikagua kwa kunishangaa kwa jinsi nilivyobakwa. Ukanitikisa hadi kwa mamuuza. Mkacheza vizuri filamu yenu kwa kuigiza kuwa hakuna siri kati yenu. Lo. Alisimama tena Shakila kisha kuzidisha machozi. Baada ya kumeza mate mara tatu mfululizo akaendelea. Mkajifanya hamjui chochote kile. Hata ukaninasa vibao vya ukweli usiku ule na kunita malaya ili niwe na hasira za kuongeza juhudi za kutafuta pesa. Nimeweza mama, huoni kwa jinsi nilivyowatajirisha. Hapo mlipo mmejaa ukimwi tele. Ukimwi ambao niliutafuta mimi mwanenu kwa nguvu zote. Nilipoupata nikawaletea. Aya sasa mchague wenyewe. Baada ya mimi kufa nani atafuata kati yenu? Na mkishaisha wote nani atakuwa msimamizi wa hawa wadogo zangu ambao nao mliwaaminisha kuwa mimi ndiye mwenye makosa? Aliongea na kukohoa mara mbili kisha kutulia. Akafuta machozi Shakila na kutulia tena akiwa amefumba macho. Sitowasamehe daima. Shakila akafunga ukurasa wa maneno na kutulia tuli. Kisha kimya cha dakika 3 kikafuata. Haongei wala hahemi. Hatikisiki kama maji mtungini. Shakila. Baba Shakila aliita kuhakikisha kama mwanae amemaliza kusema kile alichotaka kusema. Kimya kikampokea. Shakila aliita tena, lakini kimya kilizidi kutawala. Moyo ukawapasuka papo. Wote wawili walijikuta wanaweka mikono kichwani. Shakila! Mama Shakila naye akajaribu bahati yake. Kimya. Akatua mikono yake na kutikisa Shakila. Shakila alikuwa mkavu kabisa. Oh, hatunaye, Baba Shakila alisema akiwa machozi yapo kidevuni. Yeye na mke wake walijikuta wanakosa nguvu. Hakuna mwenye jicho la uhai kumwangalia mwenzake. Wote walikuwa wazito kulia kwa sauti kutokana na matendo ambao waliyafanya kwa mtoto wao. Mioyo yao iliwauma sana. Hakika walishiriki 100% ya kifo cha mtoto wao. Kuacha mambo machafu yatokee mpaka malazi yanaikumba nyumba yao. Hakika Shakila hatowasamehe daima, kwani walikatisha ndoto zake. Neno la ziada. Maisha ni kitabu ambacho kina kurasa nyingi sana. Kinawezekana kukutia uvivu wa kukifunua, na usipofanya hivyo utakosa kujua nini kimefichwa katika maandishi yake. Ila utapata faida ya kuwahi kufika mwisho wa kitabu. Ila ukisema kuwa makini kurasa hadi kurasa, haya hadi aya, mstari hadi mstari, neno baada ya neno, hakika utapata mengi sana, hata kama utachelewa kufika mwisho wa kitabu hicho, ila utakayoyapata utakuja kujutia kamwe. Tumeumbwa kujifunza. Chukua funzo na ujifunze kutorudia kosa lililokuletea funzo. Maisha ni mafupi sana. Atendaye baya hutendwa baya. Wema na malipo ni hapa hapa duniani. Nikushukuru sana. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na mimi Xavery_Luoga, yanayepatikana kwa simu nambari 0672 493994. Natokea katika kampuni ya Simulizi Official. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata maendelezo ya simulizi nyingi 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 sana zinazokuja. Usisahau kucomment, kushare. Asante.